Anisa mwongozo kwa wote, Anisa mwongozo kwa wote, Anisa mwongozo kwa wote, Anisa TV. Anisa mwongozo kwa wote, Anisa mwongozo kwa wote, Anisa mwongozo kwa wote, Anisa TV. Ni TV ilo bora yatufundisha ilo njema imara ya elimisha. Ni TV ilo bora yatufundisha ilo njema imara ya elimisha, mambo ya dini yatueleza yake maanani inatufunza. Anisa mwongozo kwa wote, Anisa mwongozo kwa wote, Anisa mwongozo kwa wote, Anisa TV. Anisa mwongozo kwa wote, Anisa mwongozo kwa wote, Anisa mwongozo kwa wote, Anisa TV. Kazi kubwa hakika.
Ah, Sido, salamu alaikum.
Wa alaikum salam bro, vipi?
Hali yako?
Mzima kabisa.
Endeleaje?
Alhamdulillah bana.
Potea?
Chonjo kabisa wallahi.
Vipi, mbona uko hapa?
Ah, niko hapa bana, kuna shughuli ya ile ambayo kwamba nilikuwa niliwaambia kwamba nataka kusafiri ya kwenda Maka, alhamdulillah ndo niko Dreamland, sio tena.
Ah.
Nataka kidogo nichukue VIP city ili niweze kuondoka na mimi.
Naam.
Naam.
Sasa ningetaka nikuelimishe mambo kidogo yanayotokea haji.
Naam. Hamna tatizo mdogo wangu. Tuaruhusiwa kukaa bana tu ili nipate fatwa mbili tatu bana.
Ah, samani bro, mnaweza kaa.
Ah, sawa. Ah, shukrani. Sasa mdogo wangu, unajua nyinyi ndo tulioacha madrasa bana, sisi tulikimbia vikoto.
Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani yake tukufu Suratul Baqara aya ya 125. Wa idh ja'alna al-bayta mathabatan lin-nasi wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Na kumbukeni tulipoifanya ile nyumba ya Al-Kaaba, hiyo ni pahali pa kukusanyika watu na ni pahali pa amani. Na tulipoagana na Ibrahim na Ismail, itakaseni nyumba yangu kwa ajili ya wanaoizunguka kwa kutufu na wanaojitenga huko kwa ibada na wanaorukuu na kusujudu. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma adtarruhu ila 'adhabin nar wa bi'sal masir. Na aliposema Ibrahim, ewe Mola wetu mlezi, ujalie huu uwe mji wa amani, ambao ni mji wa Makka, uwe mji wa amani na uwaruzuku watu wake matunda wale wanaomwamini Allah na siku ya mwisho. Na akasema, na mwenye kukufuru pia watamstarehesha kidogo, ambao ni kwenye dunia ambao kuna mambo watu wafanya maasi, kisha watamsukumiliza kwenye moto wa Jahannam, napo ni pahali pabaya mno pa kurejea. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Na Ibrahim na Ismail misingi ya Kaaba na wakaomba, ewe Mola mlezi wetu, tutakabalie, hakika wewe ndo msikizi mjuzi. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Ewe Mola mlezi wetu, tujalie ni wenye kusilimu kwako na pia miongoni mwa umma wetu wawe ni wenye kusilimu kwako, na utusamehe, hakika wewe ndo mwenye kusamehe mwenye kurehemu.
Asani yako ndugu yangu.
Ah, shukran sana wallahi.
Usisahau kutuombea dua mwanangu.
Insha Allah Mungu akijalia.
Haya, safari njema ndugu yangu.
Insha Allah, insha Allah bro.
Usisahau kutuombea.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali ndugu yangu?
Vipi kabisa bana?
Mwafanya nini hapa ndugu yangu?
Ah, mimi nimekuja hapa Dreamline.
Sasa acha niache ndugu yangu sasa. Patana siku nyingine.
Kaa kidogo upate faida, kaa kidogo upate faida.
Nimekuja hapa Dreamline kukata kuweka booking kwa sababu nasafiri kwenda haji kiasi bana. Si unajua naenda kutekeleza faradhi yake Mola bana.
Je, unajua mambo ambazo zinafanyika huko haji?
Mimi naenda tu kufanya haji, sijui pengine unalipa ambalo kwamba nakunambia mdogo wangu.
Acha nikupe mawili matatu.
Ruhusa, ruhusa kijana.
Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani yake tukufu katika Suratul Hajj aya 25 hadi 30. وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. Na pale tulipomweka Nabii Ibrahim pahala penye ile nyumba tukamwambia, usinishirikishe na chochote na usafishe nyumba yangu kwa ajili ya wanaoizunguka kwa kutufu na wanaokaa hapo kwa ajili ya ibada na wanaorukuu na wanaosujudu. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Na watangazia watu hija watakujia kwa miguu na juu ya kila ngamia aliyekonda watakuja kutoka katika kila njia mbali. Liyashhadu manafi'a lahum ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. Ili washuhudie manufaa yao na walitaje jina la Mwenyezi Mungu katika siku maalum juu ya wanyama hao aliyowaruzuku. Basi kuleni katika wao na mumlishe mwenye shida na aliye fukara. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. Kisha wajisafishe taka zao na waondoe nadhiri zao na izunguke nyumba ya kale. Dhalika waman yu'azzim hurumati llahi fahuwa khairun lahu 'inda rabbih wa uhillat lakumul an'amu illa ma yutla 'alaykum fajtanibu ar-rijsa min al-awthani wajtanibu qawla az-zur. Ndivyo hivyo iwe na anayevitukuza vitakatifu vya Mwenyezi Mungu, basi hayo ndiyo akhera yake mbele ya Mola wake mlezi. Na mumehalalishiwa wanyama hoa ila wale mliosomewa. Basi jiepusheni na uchafu wa masanamu na mujiepushe na usemi wa uongo.
Oh, shukran sana, shukran sana. Kwa hivyo ni hata nikienda kule mimi nisiwe ni mwenye kusema urongo.
Naam.
Basi kwa hivyo ina sheria. Masha Allah, Masha Allah. Shukran sana. Nyinyi watoto msoma skuli gani lakini ama madrasa gani?
Anfal.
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 Naam.
Naam.
Masha Allah, Masha Allah. Sawa sawa. Sasa mlikuwa mwenda zenu ama mlikuwa?
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oh, vipi kabisa
Vipi zenu?
Alhamdulillah.
bana? Karibu ndugu wangu.
Alhamdulillah. Shukrani.
Naam.
Fanya nini hapa?
Mimi nimekuja hapa bana, nimekuja kubook hapa Dreamline kwa sababu nataka kwenda zangu haji bana. Maanake nimesikia ukibook na Dreamline hapa kuna VIP viti hivyo.
Naam.
Wakaa kujigaragaza tu. Na sasa ndo nataka ni book ili niweze kwenda kuhiji.
Kwa hivyo ndo waenda, sio?
Ndo naenda bana, si unajua tena masaa na madakika ndo hayo.
Mbona sasa watumia Dreamline na utumii ndege kama wenzako?
Wajua bana hii Dreamline wanakwambia you dream we fulfill. Sawa? Sasa mimi nimekuja nataka kiti VIP, dream yangu ime come true. Ndio maana sasa hivi nataka ni nende huko na mtu akatekeleze haji.
Sasa ndugu yangu mkubwa wangu, nataka nikuelimishe kidogo.
Naam.
Unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an yake takatifu Suratul Baqara aya 197,
Ndio.
Alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa wattaquni ya ulil albab. Hija ni miezi maalum, na anayekusudia kufanya hija katika miezi hiyo basi asiseme maneno machafu wala asifanye vitendo vichafu wala asibishane katika hija. Na kheri yoyote mnayoifanya Mwenyezi Mungu yajua.
Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, najitengenezeni zawadi na bora ya zawadi hiyo ni uchamungu. Wattakuni ya ulil albab, na nicheni mimi enyi wakili. Laisa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum, si vibaya kwenu nyinyi kuitafuta fadla kutoka kwa Mola wenu mlezi. Fa idha afadtum min arafatin fadhkuru llaha inda almash'ari alharam, na pindi mtakapomiminika kutoka Arafa basi mtajeni Mwenyezi Mungu penye pahali takatifu. Fadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min adh-dhallin, na mumtajeni kama alivyokuongozeni japokuwa zamani mlikuwa katika waliopotea. Thumma afidhu min haythu afadha an-nas wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim, na kisha mumininike pale wanapomiminika watu na mumtaje Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Fa idha qadaytum manasikakum fadhkurullaha kadhikrikum aba'akum au ashadda dhikra, na pindi mkishatimiza ibada yenu ya hija, basi endeleeni kumtaja Mwenyezi Mungu zaidi, au endeleeni kumtaja Mwenyezi Mungu kama mnavyotaja baba zenu, au mtajeni zaidi. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya ma lahu fil akhirati min khalaq, na kuna hao baadhi ya watu wanaosema ewe Mola wetu mlezi, tupe duniani mema na akhera hana sehemu yoyote. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, na miongoni wao kuna watu pia wanaosema ewe Mola wetu mlezi, tupe duniani mema na akhera mema, wa qina adhaban nar, na utulinde katika adhabu ya moto. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab, na hao wote ni yale mema waliyofanya, japokuwa atakuja kuyachuma. Wallahu sari'ul hisab, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kuhesabu.
Oh, mashaallah, mashaallah. Nyinyi mmesoma madrasa gani? Manake maneno yenu ni mazito mashaallah, na paka nasikia paka mwili huwa sisimka nyinyi.
Soma Anfal.
Madrasa Anfal.
Oh, Anfal. Iko wapi Anfal?
Baba Bamburi.
Oh, Bamburi mwisho. Mashaallah, mashaallah. Asanteni sana ndugu zangu, manake alikuwa sina lolote ambalo kwamba najua mimi nilikuwa naenda tu kwenda kuzunguka Alkaba na kurudi zangu nyumbani, lakini shukran sana. Mungu awajalie kisomo chenu kiwe ni chenye kuwasaidia, na pia vile vile Mungu awajalie kila la kheri katika elimu yenu. Asanteni ha. Atendeni.
Wala jamaa.
Oh, sawa sawa.
Kila msikitini.
Time ya swala?
Msikitini.
Mashaallah. Atendeni basi tuwahi kwa mapema.
Mwongozo kwa wote, An-Nisa mwongozo kwa wote, An-Nisa mwongozo kwa wote, An-Nisa TV. An-Nisa mwongozo kwa wote, An-Nisa mwongozo kwa wote, An-Nisa mwongozo kwa wote, An-Nisa TV.